Kwa taarifa kamili upande wa lugha ishara tunasaidiana na Damien Evans. Miili mitano imeopolewa kwenye mto Muatini kwa Musui, eneo la Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, na kufanya idadi ya miili hiyo kufikia 9. Mkasa huo ulitokea Ijumaa wakati lori la kubebea kokoto liliposombwa na maji ya mto Muatini lilipokuwa likijaribu kuvuka. Wakati huo huo, miili ya watu watatu imetolewa mtoni Manyanzani, eneo la Yaitha, kaunti ya Machakos, baada ya gari lao dogo kusombwa na maji usiku wa kuamkia leo. Stephen Nzioka anatufungulia jamvi la KTN leo wikendi.
Kilichoanza kama kuabiri lori la kubebea kokoto kutoka Sultan Hamud kuelekea Kasikeu siku ya Ijumaa kwa lengo la kuongeza uzani ndiposa kuvuka mto Muatini kimeishia kusababisha maafa zaidi. Samuel Nzomo, mlinzi sokoni Sultan Hamud, aliponea kifo huku akimpoteza rafikie kwenye mkasa huo.
Sasa kuingia kwa mto, kila mtu sasa alijiokoa kivyake kivyake. Sasa nikatumbukia upande wangu, nikatumbukizwa chini, na nilikuwa nasikia huko chini kwa maji kitu kinanigusa, sijui ni mtu alikuwa anajiokolea, na mimi nikajiokolea kwa kuoka, nikatoka nikaenda kushikilia mti.
Jamaa na marafiki wakifika kwenye makafani ya hospitali ya Sultan Hamud kutambua miili ya wapendwa wao baada ya miili ya watu wengine watano kuopolewa.
Nikiwa huko kwa shamba nikasikia nduru. Nikiingia nyumbani ndio nikachukua simu nimpigie nimuulize, kwani kuna mtu amepelekwa na maji? Simu ikawa mteja. Ndio huyu rafiki yangu akanipigia akaniambia kijana yake alimuona kwa hiyo lori ya pili. Sasa nikasema tu ni Mungu tu.
Jana tuliongea mwendo wa saa 4, akaniambia nangoja maji ishe hatavuka mto. Sasa mimi nikamwambia usivuke mto. Kufikia saa 8 ndio tulipata ripoti kuna lori lilianguka pale Mwatineni. Nikajaribu kumtafuta sikumpata kwa simu.
Alikuwa ametoka kazi akielekea nyumbani, ndio sasa akabebwa na maji. Akibebwa tulikuwa pande hii na yeye alikuwa pande ile.
Shughuli ya kutafuta miili zaidi imeendelea siku kutwa huku watu 14 wakiripotiwa kunusurika kifo. Wakazi wa Makueni wakizidi kuonywa dhidi ya kuvuka mito iliyofurika,
Tafadhali, tukipata mto umefurika na maji, tuwe watulivu, tungojee, tuwe na subira, tungojee maji yapungue ili tuweze kuvuka kwa mito.
If it rains, wachane na mambo mpaka wachane na masafari mpaka maji ishe kwa mito, alafu maji ikishapita mnaweza endelea na safari zenu. Huwezi kuona mtu uko na maji, hata kama maji inapitia juu, however small it is, uache kupitia juu ya maji. Na right now all those people who are attending these churches and these marriage ceremonies, please postpone these marriage ceremonies and these churches until the rains and the waters cease in the country.
huku zaidi ya watu 10 wakiwa hawajulikani waliko kufuatia mkasa huo. Watu wengine wanne wamekufa maji baada ya gari lao ndogo kusombwa na maji ya mto Manyanzani, eneo la Yaitha, kaunti ya Machakos, walipojaribu kuvuka mto huo usiku wa kuamkia leo.
Ni watatu. Mama mwenye gari na bibi yake na mama ya mjamaa mwingine jirani hapo ng'ambo, na ni jirani hapa kwa biashara hapa ya idhaa.
Ile usaidizi tumepata ni kutoka kwa Red Cross. Hiyo group ya Red Cross kama watu 5 hivi tuko na wao, na still tuko na wao on the ground na tunaendelea kutafuta huyu kijana.
Shughuli ya kutafuta miili zaidi itaendelea hapo kesho, huku tukiarifiwa kuwa baadhi ya wale ambao wanatafutwa ni watoto ambao walikuwa wamebebwa na mama zao wakati wa ajali hiyo. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Mamia ya watu wamekwama kwenye barabara kuu ya gari.